Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes, bwana, mambo vipi mtu wangu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, kwa ambaye umekwisha subscribe channel hii lakini kwamba bado hujafanya hivyo, naweza nikasema kwamba ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja, utakumetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa Matukio Online TV. Bwana, jambo kubwa ni kuhusiana na ile issue ambayo ilitokea katika usiku wa I Am Zuchu, ambapo kiukweli ngoma ilikuwa ikipigwa, lakini Diamond Platnumz akiwa anacheza na walimbwende tofauti tofauti, huku akiwa akicheza na WEMA SEPETU hapo hapo mara kwa mara nyingine akicheza na HAMISA MOBETO ambaye ni mzazi mwenzake, lakini Diamond Platnumz alisikika akisema ZARI Mama Tiffah hongera. Kwa hivyo watu walikuja kutoa neno mengi, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba hicho kitu kimeweza kumpa credit kubwa zaidi ZARI, na pia vile vile mashabiki wengi ambao wanampenda ZARI wameamua kufungukia jambo hilo na kumpa credit kubwa zaidi Mama Tiffah, kwa sababu Mama Tiffah hakuwepo katika shughuli hiyo. Lakini mtu mzima Diamond Platnumz, licha ya kwamba akiwa anacheza na wale walimbwende, aliendelea kuonesha heshima kubwa zaidi bila kujali yupo na nani wakati huo. Lakini pia vile vile hii imekuja kuibua mijadala mingi zaidi kwa ZARI mwenyewe na kuamua kufungukia mambo mengi zaidi. Hii inaweza ikawa ni kali zaidi kwa sababu ZARI ni mtu ambaye kiukweli amekuwa hayupo tayari kwa ajili ya kukaa kimya. Kitu ambapo kinatokea basi moja kwa moja lazima atakizungumzia, na hapa hapa Matukio Online TV naweza nikasema kwamba unaweza ukapata taarifa zote ambazo zinakuwa zinaendelea. Bwana, baada ya tukio hilo naweza nikasema moja kwa moja kwamba ZARI ameamua kufunguka na kusema kwamba wanawake wengi wanashindwa kuwa wabunifu, pia vile vile wanashindwa kufikiria namna mbalimbali za kuweza kuwaingizia pesa. Mwisho wa siku wanaishia kujipendekeza kwa wanaume, ambacho kitu si kizuri zaidi. Yeye kiupande wake anasema kwamba hamtegemei mwanaume hata siku moja. Yeye anafanya vitu vyake na pia vile vile anaamini kabisa kwamba anavyo vipato ambavyo vinaweza vikamuingizia pesa, tofauti na vile ambavyo wanawake wengine wamekuwa wakitegemea wanaume, hali ambayo imekuwa kuwafanya wanawake wengi wamekuwa tegemezi. Kiupande wa ZARI, yeye anaamini kabisa kwamba yupo tayari na amekamilika kwenye swala zima la kuweza kujitafutia kipato, na hivyo basi hawezi kutegemea kitu chochote kile kutoka kwa mwanaume, na hivyo akaamua kutuma dongo hilo kwamba wanawake wengi ambao mnajidai ni Maslay Queens, basi acheni kutegemea wanaume, pia vile vile acheni kujipendekeza kwa wanaume. Hapa alikuwa anatuma dongo hilo, sijajua ni kwa WEMA SEPETU au kwa HAMISA MOBETO, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwamba jiwe limetupwa gizani. Yoyote ambaye anaona ni la kwake basi moja kwa moja litamuuma na moja kwa moja litakuwa limekwisha mpiga. Mimi kazi yangu ni kuweza kukusogezea zile taarifa zote ambazo zinakuwa zimetufikia, na hiyo ilikuwa ni moja ya taarifa ambayo imetufikia. Lakini ZARI hakuishia hapo. Anasema kwamba licha yeye kuwa mbali, mmeendelea kuona ukaribu wa yeye na mtu mzima Diamond Platnumz. Hivi karibuni tuliona Diamond Platnumz aliweza kumnunulia gari mlembo huyo na huko nchini Afrika ya Kusini tuliendelea kuona mambo yakiwa yanazidi kutaradadi zaidi, lakini pia vile vile ZARI mwenyewe akiendelea kutamba na kuonesha mambo ambayo ameendelea kufanyiwa na mtu mzima Simba. Mara kadhaa pia vile vile watoto wake wameendelea kuonesha upendo wa hali ya juu na kuonesha ukaribu alionao baba yake na mama yao, kwa maana ya Diamond Platnumz na Simba mwenyewe na ZARI. Ni ukaribu ambao kiukweli unaleta mashaka makubwa. Lakini ukaribu pia vile vile wa ZARI mwenyewe na mama Dangote ambaye ni mama mkwe wake, hapa namzungumzia mama Diamond Platnumz, umekuwa ni ukaribu ambao kila mmoja anajiuliza kuna nini. Licha ya kwamba vitu vinaendelea, mama Dangote yupo huku lakini Hamisa yupo huku. Kwa nini mama Dangote asiwe na ukaribu na Hamisa? Licha ya kwamba vitu vinaendelea, Diamond Platnumz anajitahidi kuweka usawa katika wale wanawake wote ambao waliweza kuzaa nao, lakini mama yake anakataa hilo, jambo ambalo limekuwa likileta maswali mengi zaidi na kujiuliza, je, kuna nini? Kwa nini mama Dangote anakuwa hivi? Yeye macho yake hapo nchini Afrika ya Kusini ambako yuko Tiffah pamoja na Nillan, anaamini kabisa kwamba wale ndio watoto ambao yeye anawapenda, kwa sababu wale ni moja ya watoto ambao walikuja kuondoa upweke katika maisha ya kijana wake Simba kipindi ambapo alikuwa hana watoto. Hawa wanawake wengine walikuwa wapi siku za nyuma kuweza kumbrace kijana wake aweze kuwa na furaha ile ambayo alikuwa nayo, licha ya kwamba alikuwa akipigwa majungu mengi, pia vile vile kutukanwa matusi mara kadhaa kwamba hana uwezo wa kuzalisha, hata watu wengine kumuhusisha kwamba huenda Diamond Platnumz ameingia katika nguvu za giza ambazo zinaweza zikawa zimepelekea yeye Kuweza kupoteza kizazi na hivyo basi hana uwezo tena wa kupata watoto. Hayo yalikuwa ni masuala mengi zaidi ambayo yalikuja kuchanganya watu, lakini mwisho wa siku naweza nikasema kwamba Zari aliamua kumbless Simba na akaamua kupata watoto wawili ambaye ni Tiffah na Nillan. Kiukweli Diamond Platnumz na yeye amekuwa akikiri na kusema kwamba hii ni jambo ambalo alikuwa akilisubiria kwa muda mrefu, kwa sababu mara kadhaa alikutana na kashfa kama hizo, lakini alishindwa kuepukana nazo, na angefanya nini? Kwa sababu mambo kama hayo ni kawaida kutokea kwa mwanadamu. Mimi naweza nikasema kwamba Simba ana kitu kikubwa zaidi cha kuonesha kwa huyu mwanamke ambaye ni Zari, kwa sababu ni mwanamke ambaye alijitoa ufahamu na kuamua kumbariki Simba licha ya kwamba maneno mengi yalikuwa yakizungumzwa. Nini cha kufanya? Unaweza ukabonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, lakini bila kusahau kudrop comment yako sehemu ya comment section, na hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia na mtoto wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.